Kwa hivyo kitu cha kwanza cha msingi ninachokijua mimi na katika maisha yangu ya upolisi, wakati tunapofanya hizi shughuli za uchaguzi, basi tunawasisitiza watu kuwahi katika kituo cha kupigia kura au kituo cha kuandikisha wapiga kura. Hicho mimi niwaambie ni kitu muhimu, pengine tuseme sio kama kupita mengine, lakini kati ya hayo mengine muhimu hayo na hicho kimo. Kwa nini nasema hivi? Kama hukuwahi na umechelewa, umefika wakati ambao ushapita, lazima utaanza kupata malalamiko. Na lalamiko la kwanza litakalokuja ni lipi? Kituo cha uandikishaji au kituo cha kupiga kura kimechelewa kufanywa nini? Kufunguliwa. Kwa hivyo mimi nilishindwa katika uchaguzi ule kwa sababu mwandikishaji au mpiga kura amechelewa kufika katika nini? Katika kituo. Sasa sisi tukishasikia hivyo tunaanza kukusakama, ulifika muda gani, si ulifanya nini na nini na nini. Kwa hivyo neno langu la kwanza ninaloliona, sisi tufike katika vituo mapema. Kufika kwetu mapema kitatusaidia mambo mengi. Moja, hata kupima upepo katika lile eneo. Unajua ukifika mapema, maana yake wewe utawakuta wale wanaokuja kujiandikisha na wale wanaokuja kupiga kura hawajafika. Sijui kama mnanielewa. Wao watakukuta wewe, lakini ukichelewa kuna uwezekano ukawakuta watu tayari washafanya nini? Washapanga foleni ya kutaka kujiandikisha, wewe sasa ndio unajileta. Itakupa tabu, utashindwa kuwadhibiti wale watu. Kwa hivyo ombi langu la kwanza, ushauri wangu wa kwanza, jamani, sisi kama tulikishajikubalisha kufanya hii kazi, basi tunastahili kufika mapema katika vituo.
Halmashauri inachagua ni lini ambapo itaendesha haya mafunzo. Jukumu kubwa langu kama ilivyo katibu tawala ni kuandikisha wale ambao watashiriki na wenye sifa za kuwa wapiga kura wa serikali za mitaa. Na kulingana na uchaguzi wa serikali za mitaa, vituo vyetu ni kitongoji. Kwa hiyo hawa wote wataenda kwa kila kitongoji kilicho katika halmashauri zetu za mkoa wa Morogoro pamoja na Mvomero, kwa maana kama Mvomero.
Tutoe shukrani za kipekee na nikuahidi sisi kama Mvomero tumejipanga na tumekubaliana kuteam up kuhakikisha kwamba maelekezo yote, miongozo yote na taratibu zote ambazo tumekuwa tukipewa kuhusiana na zoezi hili la kitaifa tutalisimamia. Kama ambavyo unaona hali ya utulivu ni kubwa, na kesho yako unaitengeneza kwa namna ambavyo unajitoa katika uwajibikaji, katika dhima nzima ya uadilifu, uaminifu na kujitoa kulingana na maelekezo, miongozo na taratibu ambazo zinawekwa. Mheshimiwa Katibu Tawala, kama tulivyosema, hii ni sehemu ya washiriki wa Halmashauri ya Wilaya Mvomero wa tarafa mbili, yaani Mgeta na Mlali, ambapo tuna jumla ya kata 14 na waandikishaji pamoja na wale wa akiba 377, na jana tulikamilisha upande ule wa tarafa ya Turiani na Mvomero. Kwa umoja wetu na kwa niaba ya msimamizi wetu mkuu, mpaka sasa kila kitu kinaenda kama ilivyopangwa kwenye ratiba, na sisi tunakuhakikishia uwe na imani na sisi, tuko pamoja na serikali kuhakikisha kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.